Watajitokeza tokeza wengine wa kuwachonganisha chonganisha, na wako wengine ambao wanapenda maandamano tu, na saa nyingine wengine watasema wamezibwa kuzungumza. Wakati walipoziba midomo tuliwaruhusu, walipozungumza juzi watafanya maandamano tumewaangalia. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma, na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana, na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa. Manyoni oye! Manyoni oye! Tunataka nchi hii iende mbele. Wananchi hawa wana shida, na siasa nzuri ni wananchi wetu washibe. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate madawa. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate elimu bila kusumbuliwa sumbuliwa. Siasa nzuri wananchi wetu wapate maisha mazuri. Mimi nachukia wezi, na kwa kweli wezi watakoma tu. Awe mwizi wa Tanzania, awe mwizi wa Ulaya, awe anatoka West, East, South, mwizi ni mwizi tu, lazima waule wachuya. Kwa hiyo tutaendelea kubana mianya yote ambayo wenzetu wamekuwa wakiitumia na kulifanya taifa hili kuwa taifa la usindikizaji na kuwa taifa la maskini. Nimeeleza mengi ndugu zangu kwa jinsi tunavyodhulumiwa, saa nyingine kwa kutumia baadhi ya watendaji wetu wachache ambao sio waaminifu walioko ndani ya serikali, kwa kusaini mikataba ya ajabu ambayo hata mababu zetu waliokufa miaka 500 iliyopita wasingeweza kusaini mikataba ya namna hiyo. Nataka hicho choo baada ya siku 7 kiwe kimekamilika.
Sawa mheshimiwa.
Na kisipokamilika mwambie huyo mkurugenzi aandike barua ya kuacha kazi.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
DC yuko wapi? Yuko hapa DC? DC hayupo?
Yupo.
Njoo hapa DC. Wewe si ndio DC nimekupa hapa? Kwa nini watu wangu wanahangaika hata vyoo hawana?
Ni kweli, lakini wameanza kuchimba na maji yako karibu, na nimemwagiza mkurugenzi atekeleze.
Hili soko limeanza lini?
Hili soko lina muda mrefu na
Sasa muda mrefu wote watu hawaendi choo.
Choo kimekuwa
Una nyumba hapa wewe DC?
Ndio mkuu.
Iko wapi?
Iko mtaa wa pili hapa.
Mtaa wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wiki, kwa siku hizi 7, mnanielewa ndugu zangu? Mtakuwa mnaenda kwa DC pamoja na kwa mkurugenzi kwenda kujisaidia. Kibiti oye! Kwa hiyo DC pamoja na mkurugenzi muwafungulie hawa watu wa sokoni, akibanwa aje hapo mpaka mtakapojua maana ya kujenga choo kwa ajili ya watu hawa. Haiwezekani nchi hii ikakosa choo, mnakusanya bilioni 1.8.